Tafakari kama mwanadamu, kutafakari mema yanayomhusu Mungu wako na yanayohusu maisha yako. Mungu hajawahi kumchoka mtu, ila mwanadamu anaweza kumwacha Mungu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, umefikia hatua ya kumtazama yeye kama ndiye chanzo cha uwepo wako duniani? Je, imefika mahali umemtazama yeye kama ndio chanzo cha watoto wako duniani? Umefika mahali kumtazama yeye kama ndio chanzo cha ndoa yako duniani? Umefika mahali umemtazama yeye Mungu kama ndio chanzo cha uhai wako? Je, umefika mahali umemtazama yeye Mungu kama ndio chanzo cha biashara, kazi zako? Au wewe unaikumbuka historia ya mtaji wako ulivyoanza? Je, imefika mahali umejua na umetambua kwamba yeye ndiye Mungu anayekumiliki kiroho na kimwili? Lazima ufike kwenye tafakari ya kumrudishia Mungu heshima yake, na inawezekana. Haleluya, watu wa Kristo.
Amina.
Kwa hiyo yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kila mwenye mwili aishio duniani, basi anaye Mungu ni mmoja tu.
Amina.
Amen.
Amina.
Mungu ni mmoja tu, anayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Wakati nipo katika tafakari wiki hii, nikiwa namuomba Mungu sana, na mchungaji ananiambia hulali, nikamwambia sina muda wa kulala baba, nina muda wa kazi. Kaambia kama ni Mungu mbona ameonesha mwanga? Nikamwambia mwanga ameonesha, lakini anatakiwa atende makubwa. Amen. Kuna muda mmoja nilikuwa naongea na mtu mmoja. Kuna mtu akimwona hivi Gervas, sasa mimi natamani kuwa kama huyu bwana. Umefanya vizuri sana, natamani kitu kizuri, lakini kazi yake sio nyepesi. Amen.
Amina.
Kazi yake, ngojeni niwaambie, wakati ndege inataka kupaa, ndipo rubani anatakiwa acheki kila kitu kipo sawa, na wahudumu wapite kwenye ndege wawakumbushe watu kufunga mikanda. Sasa ni wakati ndege inapaa, sasa ni wakati glory inaenda.
Amina.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amina. Amina.
Na mlisemwa kwa kiwango kidogo sana, sasa mtasemwa. Sasa kaambia kijana, kama ingekuwa tunaandika barua kuomba kazi, zingine sio za kuomba, si ndio? Zingine inabidi unyamaze, kwa sababu uko tayari kutukanwa na watoto wadogo ambao vimemaliza shule form 4 au viko darasa la 7 kwa ajili ya Mungu. Uko tayari kufedheheshwa kwa namna zote kwa ajili ya Mungu. Yeye ni Mungu wote wenye mwili. Kuna kijana mmoja ni mchungaji, ni kwanzungumza naye nikamsaidia kitu kimoja. Nikamwambia kijana, nadhani nyie sasa mnaingia kwenye utumishi, lazima Ujifunze akili yako kukomaa, usiwe najibu kila kitu. Sawa sawa. Ndio maana nyie kwenye mitandao mimi nawaona kabisa, nawafuatilia sana, lakini sijawahi kukuambia chochote. Nishakwambia mimi ni kimya. Jifunzeni kukua, jifunzeni kukua. Najua mnayo mazingira yenu ya maisha na lifestyle, lakini kuna siku vitu ambavyo unaweza kuviona kwenye mtandao, siku ukiwa mkubwa kihuduma vitakusumbua. Nawezaje? Jifunze kutembea leo katika nidhamu ya Mungu.